Nitumie nafasi hii, wenzangu wamesema katika uchaguzi uliopita mlikosea kosea hivi, na mimi sisemi mlikosea, nasema mlikuwa mmejaribisha jaribisha. Uongo kweli? Maana binadamu wakati mwingine anajaribu, au sio? Lakini mmeshapima wenyewe. Leo mbunge wa Chama cha Mapinduzi ndio kaja kusema hoja, uongo kweli? Kwa hiyo nasema ninachoomba kwenu mjue kwamba Chama cha Mapinduzi tangu kuasisiwa kwake kimejizatiti kuwa chama cha watu, kimejizatiti kutumikia watu, kimejizatiti kutumikia watu. Hiki ni chama ambacho msingi wake unaanzia na vyama vya TANU na ASP ambavyo vilikomboa nchi yetu, lakini vyote vilijikita katika matatizo ya kawaida ya wananchi wa Tanzania. Vyote vilijikita katika kumkomboa Mtanzania na umaskini. Ndio maana kauli mbiu ya kwanza kabisa ya vyama vyetu vya awali ilikuwa maadui zetu wakuu ni magonjwa, umaskini na maradhi. Magonjwa, umaskini na maradhi. Na ndio maana kazi kubwa iliyofanywa kwa miaka yote tangu tumepata uhuru ni kupambana na maadui hawa, kujenga shule za kutosha, kujenga hospitali za kutosha na kujenga miundombinu ya kutosha ya kilimo, miundombinu ya kutosha ya barabara, kuona kwamba tunamkomboa Mtanzania kutokana na umaskini. Sasa lazima sisi wote tuungane na Chama cha Mapinduzi katika kuendelea kuzipunguza hizi kero. Hiki ndio chama pekee ambacho kinaweza kujinasibisha na kero za wananchi, kinaweza kujinasibisha na maisha ya kawaida ya Tanzania. Na kiongozi wa chama chetu anapimwa kwa uwezo wake wa kutumikia watu. Kiongozi wa chama chetu hapimwi kwa uwezo wa kujinufaisha binafsi, hapimwi kwa uwezo wa kunufaisha familia yake, anapimwa kwa uwezo wa kutumikia watu. Na huku tunapokwenda, kadri tunapokwenda, tunaendelea kuchuja viongozi wetu, na tutakuwa tunawachuja bila haya. Wale ambao hawana moyo wa utumishi hawatapata nafasi ya kutumikia katika chama chetu. Kwa hiyo tunaomba wananchi muendelee kukiunga mkono chama chenu. Mjue hiki ndio chama pekee ambacho kina dhamira ya dhati, kina viongozi wanaoweza kutekeleza dhamira hiyo, lakini pia kina utayari wa kutekeleza dhamira hiyo ya kuondoa umaskini wa watu wetu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tutakachokitekeleza kwa nguvu zetu zote ni kuhakikisha kwamba serikali zetu wakati wote zinajielekeza katika kutumikia wananchi. Hatutasita kukosoa, hatutasita kuelekeza, lakini wote tukijikita katika kufanikisha maendeleo ya nchi yetu.